William Ruto anasema kura za Coast hakupata, alipata kidogo. Nyanza hakupata kura, Western alipata kidogo. Sasa anasema akikosa kura za Nyanza ni kuzembea kwake, na anasema 2027 ile kura alipata atapiga mara ngapi? Mara mbili. So Wakenya, sisi pia Ruto akipata zile kura alipata last time ni kuzembea kwetu. Yes, Ruto akipata zile kura alipata last time ni kuzembea kwetu. Ruto inafaa apate kura yani 1 million peke yake, akipata kura mingi 1 million itoke tu Kalenjin peke yake. This time round William Samoei Ruto, mimi nakwambia tumejipanga, tumejipanga, hatubembeleze vijana na Nyota, tumejipanga, tumejipanga. Na this time round hii uchaguzi ndio itakuwa ile uchaguzi ile noma noma kupiga kura, hatutaki vita, ni noma kupiga kura. So Wakenya tujipange, huyu William Samoei Ruto tumuondoe kwa uongozi asubuhi na mapema. Kwa wale viongozi wanaimba two term, hao wanakula kwa William Samoei Ruto, hao wanaimba two term, wanakula kwa William Samoei Ruto. So Wakenya ni sisi tujipange, William Samoei Ruto aende nyumbani asubuhi na mapema. Ikifika mwezi wa 10 huu mwaka 2026, inafaa tushakuwa na candidate, tushakuwa na candidate. Sasa Wakenya wameamua, hao wengine wana support William Samoei Ruto, tunawaambia ya kwamba 2027 sio rahisi vile mnafikiria. Najua sasa hii Ruto ako na pesa, na hiyo ndio trick Ruto alitumia last time kubembeleza watu wa Mount Kenya, na bado anaingia huko kuwabembeleza na pesa. So this time round sisi pia tumeamua yeye akuwe na pesa, yani pesa zetu ushuru waibe kabisa, wabembeleze watu nazo, lakini tunajua hii Nyota hii si ya Ruto. Nyota ni loan ya World Bank. Nyota ni loan ya World Bank. Usibembelezwe hapo ati unaambiwa pesa ni za Ruto. Nyota sio za Ruto, ni za World Bank. So 2027 lazima tujipange sisi kama Wakenya.